Tunaendelea na mfululizo wa vipindi hivi vya Sabasaba na PPR, na kama kawaida yetu karibu kila siku ikipita siku moja, siku ya pili tunarudi banda la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Na banda hili kutokana na umuhimu wake, pia maofisa wa TRA ambao wako maofisini kule mjini kwenye viyoyozi wanakuja Sabasaba mmoja baada ya mwingine. Leo hapa kuna ofisa amekuja, mwenyeji wetu Bwana Richard Kayombo atatutambulisha ofisa aliyepo ni nani, alafu tutamsikiliza ameona nini kwenye banda lao na atatupa wito wadau wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA.
Asante. Leo tumetembelewa na mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala ndugu Moshi Kabengwe, na yuko hapa kwa kuangalia watumishi wake wanafanya nini katika banda hili la TRA katika kuhudumia wananchi wanaotembelea viwanja vya Sabasaba. Naomba nimkaribishe aseme aliyoyaona na wito gani nao kwa wananchi wanaokuja Sabasaba.
Asante. Tumefika hapa kama alivyosema Bwana Kayombo kwa ajili ya kuangalia kinachoendelea hapa kwenye maonyesho haya ya Sabasaba. Nimepita na kuangalia ndani ya banda letu la TRA mambo mbalimbali yanapoendelea hapa. Kuna swala la maulizo, mtu anapata taarifa kuhusu TRA ni nini, maana kuna wasiofahamu, lakini na masuala mengine mbalimbali yanayohusiana na misamaha ya kodi, namna ya kujisajili kwenye huduma mbalimbali zinazotolewa na mamlaka, lakini namna masuala mbalimbali, na hata lipo hapa sehemu moja inayohusiana na mkoa wa kikodi Temeke, ambako huduma za moja kwa moja zinazohusiana na masuala ya kikodi zinatolewa hapa Sabasaba. Lakini pita na kuangalia mambo mbalimbali, taarifa mbalimbali, mambo yanayohusiana na mashine za elektroniki za EFD, lakini pia pita mahali pengine kuona namna ambavyo mtu anaweza akajua, mtumiaji au mlaji akajua bidhaa ipi ni sahihi, kwa maana ya vinywaji, kinywaji kipi ambacho ni kinywaji halisi na sio feki, maafisa wanaonyesha pale. Lakini bali la hiyo, tumekuja kuwaona watumishi wetu wa mamlaka jinsi ambavyo wanaonyesha huduma mbalimbali zinazotolewa na mamlaka, kama ambavyo nimesema hizo chache, lakini ili wananchi waweze kuona kwa uhalisia na sio kwa kuambiwa nini kinaendelea. Lakini ipo sehemu nyingine inayohusiana na mambo ya usajili kwenye mtandao, kurahisisha huduma hizi za kikodi badala ya kumlazimisha mwananchi au mlipa kodi kwenda kwenye ofisi zetu physically, anaweza kufanya kwenye mtandao. Kwa hiyo tumekuja kuwaona maafisa jinsi ambavyo wanauelimisha umma ili umma upate uelewa wa huduma mbalimbali zinazotolewa au kufanyika ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kutokana na huduma hizi, ni waombe na kuwaasa wananchi wenzangu wa Tanzania wenzangu na walipa kodi kwa ujumla kwamba wakipata nafasi hadi tarehe 13 mwezi huu wa Julai waje hapa Sabasaba, wapite kwenye banda la Mamlaka ya Mapato Tanzania, waweze kujionea na kujifunza namna ya huduma mbalimbali zilizoko ndani ya mamlaka zinavyofanyika, ili kuwarahisishia kwenye shughuli zao za kibiashara na kuepuka vishoka. Maana kuna mahali watu wanaambiwa ukitaka tini unabidi utoe pesa, kumbe hivyo vitu vinatolewa bure. Namna ya kuhamisha usajili wa magari, mtu kamuuzia gari mtu mwingine ataambiwa akija hapa atapata elimu hiyo. Kwa hiyo akija hapa katika hizi siku waje wajifunze namna ya huduma mbalimbali, kama wana maswali, kuna mahali wasipoelewa, kuna mahali ambapo pamekuwa pakiwatatiza, waweze kupata ufafanuzi wa moja kwa moja kutoka kwa watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ambao wako hapa Sabasaba kwa hizi siku zote kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kufika, walipa kodi kufika hapa na kujifunza na kujionea huduma mbalimbali za Mamlaka ya Mapato zinavyofanyika. Lakini mwisho wa siku kodi Ni kwa ajili ya maendeleo yetu sote kama Watanzania. Kwa hiyo wakifika hapa wakielewa, wanapata hamasa ya kutoa kodi zao bila kupata usumbufu au kupita kwa vishoka na kuwaongezea gharama zaidi ya kulipa kodi. Kwa hiyo wakifika hapa watapata elimu hiyo na mwisho wa siku itatuwezesha sasa kama Watanzania kulipa kodi kwa hiari, kwa sababu utakuwa umeelewa hii kodi maana yake ni nini, na bila kodi hatuwezi kupata maendeleo. Kwa hiyo kwa pamoja watu wote, wafanyabiashara, walipa kodi pamoja na wananchi kwa ujumla wafike hapa ili kujipatia elimu hii ambayo inatolewa bure bila malipo yoyote hapa Sabasaba. Asante sana.
Kama nilivyosema, maofisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wanatoa umuhimu mkubwa sana kwenye maonyesho haya. Ndio maana baadhi ya mabosi wanaacha ofisi zao na viyoyozi vyao, wanakuja hapa uwanjani kuungana na timu ya utoaji wa elimu kwa mlipa kodi iliyoko hapa uwanjani. Kuna ofisa mwingine namuona hapa, mwenyeji wetu Bwana Richard Kayombo atatutambulisha ni nani, naye tumsikie kidogo ana lipi la kutuambia.
Nashukuru kwamba leo tumetembelewa na naibu mkurugenzi idara ya fedha anayehusika na makusanyo pamoja na taarifa mbalimbali za kitakwimu. Sasa anaitwa Bwana Ramadhani Sengati, na nitamwomba atuambie ameona nini kwenye banda hili na anawasa wananchi nini kuhusu yale aliyoona, na hasa katika maeneo yanayohusika na takwimu na ukusanyaji wa mapato.
Asante sana wanahabari. Kwanza nishukuru kuwepo katika jengo hili kwa ajili ya maonyesho haya ya Sabasaba. Nimezungukia banda letu la TRA nikiwa kama kiongozi kujionea kama tunakwenda sawasawa. Nimeridhishwa kwamba banda letu lina taarifa zote zinazohitajika na wadau mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kikodi. Ikiwa kuanzia mtu anapotaka kuanzisha biashara atapata taarifa anafanyaje, hasa katika eneo la kodi. Pia namna anavyoweza kupata tini, anavyoweza kubadilisha taarifa zake kama anazo tayari, vyote vinapatikana katika banda letu hili. Lakini pia kwenye banda letu hili tuna taarifa mbalimbali ambazo tunazitoa zinazohusiana na mwenendo wa ukusanyaji kinchi, jinsi unavyofanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kama ambavyo mnajua, Mamlaka ya Mapato tangu kuanzishwa kwake mpaka sasa imepitia hatua mbalimbali za ukusanyaji. Huko nyuma tulikuwa tunakusanya kiasi cha bilioni 9 hivi, lakini sasa tumekwenda mpaka tumefika trilioni 23. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba mwenendo wa TRA na ukuaji wake katika utendaji umekuwa ni mkubwa sana. Taarifa zote ambazo zitahitajika juu ya jambo hilo zinaweza zikapatikana ndani ya banda letu hili, na mtu akihitaji hizo takwimu ambazo ni sahihi za makusanyo, mbali na hizo ambazo zinatolewa na watu ambazo si sahihi, zile ambazo ni sahihi zenyewe kutoka TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, atazipata katika hili banda letu la ambalo lipo hapa Sabasaba. Lakini mbali na hivyo, mtu kama ana tatizo lolote la kutaka kufahamu shughuli za TRA mbalimbali ambazo zinafanywa, basi taarifa sahihi atazipata ndani ya banda letu hili la Mamlaka ya Mapato. Tumeweka hapa watendaji ambao ni wabobezi katika nyanja mbalimbali, ikiwemo wale ambao wanaweza kukuonyesha namna gani unaweza ukapata risiti yako, ikiwemo wale ambao wanaweza kukuonyesha ni namna gani unaweza ukatumia mifumo yetu ambayo imeboreshwa sasa hivi kuweza kujipatia huduma mbalimbali kimtandao, ikiwemo wale ambao wanaweza kukuonyesha huduma zetu za forodha zinapatikana namna gani, na nyinginezo nyingi. Kwa kweli ukifika kwenye banda letu hili utajipatia huo utamu wa taarifa na huduma za TRA. Kwa hiyo nawaasa wananchi, hii ni fursa na itumike sasa hii fursa, watu waje wajipatie taarifa kuanzia za takwimu, lakini pia taarifa ambazo zitawasaidia kwenye kuboresha taarifa zao za kibiashara au hata kwenye taarifa binafsi. Kama mnavyofahamu, Hapa katika hili banda tunatoa pia ile tini, namba ya mlipa kodi, ya utambulisho wa mlipa kodi inapatikana katika hili banda. Kwa hiyo mtu kama anaihitaji anakuja kwenye hili banda ataipata. Namba ya mlipa kodi ni bure, watu wasije wakauziwa. Inapatikana hapa. Ukija kwenye banda letu ndani ya dakika 2 namba yako ya mlipa kodi unayo. Unaenda kuendelea kufanya na shughuli zingine ambazo zinahitaji namba ya mlipa kodi. Lakini na huduma nyingine, mtu anataka kupata huduma zile huduma za haraka kama vile anataka kupata namba au hati ya kumwezesha kulipa, basi akija katika banda letu hili huduma hiyo tunaitoa bila wasiwasi na inamwezesha kwenda kulipa kodi ambazo anatakiwa kulipa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Lakini mtu ana maswali yake yanahusiana na kodi za majengo ambazo najua watu wengi wananchi huwa zinawasumbua, hapa ndio mahala sahihi. Usije ukaja kutembelea maonyesho haya ya Sabasaba bila kupita kwenye banda la TRA, kwa sababu jambo ambalo linamgusa karibu kila mtu la kodi ya majengo hapa linapatikana. Hata ukitaka kulipa pia hapa tutakusaidia uweze kulipa vizuri bila matatizo yoyote. Kwa hiyo karibuni sana, mje mpate huduma zetu katika banda letu ambalo tumejizatiti. Kama mnavyojua TRA wakati wote huwa tunakuwa na watumishi ambao ni weledi. Kwa hiyo njooni mwatumie watumishi wetu weledi ambao wanapatikana hapa katika banda letu la Sabasaba, muweze kufaidika na yale ambayo TRA inayafanya. Mnasikia huko tu mitaani, lakini sasa hapa utakutana na wale wataalamu wenyewe wa masuala ya kikodi. Lakini pia wale ambao wanataka kujiunga na chuo cha kodi, chuo cha kodi kiko ndani ya banda letu. Njooni utakutana na wataalamu wetu na walimu wetu wa chuo cha kodi, watawasaidieni namna ya kujiunga na chuo cha kodi na kupata elimu mbalimbali za kikodi kutoka katika chuo chetu cha kodi. Nachoweza kusema ni kwamba tunahamasisha na tunaendelea kusisitiza, unapouza toa risiti na unaponunua dai risiti. Asanteni sana.